Mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke, karibu tunaendelea na mada yetu pale tulipoishia, na Mungu akubariki. Kwa kama unalialiaga mama, wewe unaniangalia hapo.
Mm-mm.
Acha bwana.
Mm.
Yaani wewe kama pia unaweza kulia kama mimi nilivyoambiwa, lia kwa ajili ya watu waokoke. Lia kwa ajili yake Mungu amsamehe.
Mm.
Lia Mungu kwa ajili yake Mungu ambariki, lakini usilie ili kwamba ili ndo mtu akuelewe.
Mm.
Akuelewi kabisa. Na akishaona hivyo saa nyingine anaweza kaona tu kabisa yaani mwanamke ananichuria bwana.
Mhm.
Kwa hiyo bora usilie.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyoona vile nikasema sasa, kwa hiyo nikaona kumbe vikao, tukiongea kwenye vikao sasa, unajua kama alivyo ambavyo nasema kwamba ni kichwa, hata kubali umshinde.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani hakuna siku utashinda na hoja yoyote. Nikajikuta nikiongea ataniambia hivi, umeongea point kabisa, lakini umekosa, umeongea bila adabu. Hata kosa cha kukukamatia. Ah, pia nimekataa bila adabu, nimekosaje tena adabu?
Mm.
Kumbe point imefika lakini adabu imekosekana.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tena mwisho inakuwa tena ule ujumbe, yaani unakuwa tena huna thamani kwa sababu ushaingia doa.
Haujafika. Mm.
Umeongea point lakini umekosa adabu.
Mhm.
Unaongea kama unaongea na mwanamke mwenzako.
Mhm.
Tena inakuwa tena magumu tena zaidi.
Mhm.
Baada ya kupata uponyaji na kutana na maumivu tena, nikasema sasa bora
Mhm. Mhm.
niachane na vikao.
Mm.
Kwa nilichotaka kusema ni kwamba hata mimi sikujua mara moja.
Mhm.
Ni baada ya kuumia, ni baada ya kuteseka, nikagundua kwamba haina faida, nikaamua kuacha.
Mhm. Haina faida. Mhm.
Kwa hiyo
Na nikiongezea hapo mama, kama tulivyojadiliana ni kwamba sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kutalaka. Na ninakumbuka nina rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anakaribia kupata talaka, alikuwa anakaribia kutalikiana. Sasa nilikutana naye, tulipishana miaka kadhaa ambayo kwa tujaonana. Sasa nilikutana naye mahali akaniambia, mwenzangu, naona mpost sana mume wako kwenye Instagram, angalia wanaume sio wa kuamini.
Oh,
Sasa nikajua hii neno aliloniambia lina maana kubwa.
la maumivu.
Nikamwambia tukapata kofi mahali tukanywa kahawa tukaongea, tujakutana siku nyingi angalau tusalimiane. Nigundua hii roho inabidi iponyeke.
Ndio.
Tayari ndo hii roho kuna maumivu fulani.
Kuna maumivu. Yeah.
Sasa nilipopata wasaa kukaa naye chini kuongea naye, akaniambia mimi ndani ya hizi wiki mbili nasubiria tu kazi yangu inaisha mkataba ndani ya hizi, kwa karibu mwisho wa mwezi, kakata mwisho wa mwezi. Nakaribia kumaliza mkataba wangu, narudi nyumbani, mimi na mume wangu nataka tutengane. Nikamuuliza changamoto nini hasa? Akajua mwanamke anapokuwa anajieleza changamoto anasukumizia kwa mwenzake kwamba mwenzake ana tatizo.
Yeah.
Huwa hatunaga ile hali ya kusema mimi nimechangia vipi kwenye hii tatizo kuonekana. Kwa akajieleza vizuri. Sasa mimi nikamwambia naomba anifanyie kama fadhila, mimi rafiki yake. Nikamwambia mimi nakubali na wewe swala la kutengana na mume wako kwenda nyumbani kwenu. Asema ameshaongea na wazazi wake, amepata shida fulani kama ya upande mmoja, ni kama unapooza, kwa bidi hospitali akapigwa kama mashine kushtuliwa kwa sababu ya mambo ya uchungu sana. Kwa hiyo upande mmoja ushapata shida.
Yeah.
Pia akaambia mwanamume ana tabia kumpiga, kwa hiyo wazazi wameona kwamba sijakamuua. Kwa kanisa vitu vingi ambavyo ni vigumu vigumu tu vya masuala kwamba unapigwa, anapata magonjwa, kwa inabidi arudi kwao. Na mimi nikamridhia, nikamwambia ina shaka, nikamwambia natamani unifanyie fadhila moja, naomba unavyoacha kazi, hebu kaa kwanza miezi miwili. Hii miezi miwili nataka ukae na mume wako kwa namna ambayo nitakuelekeza mimi, ili utakapoondoka, yani umwache vizuri. Akanambia yeye kama nataka ukimwacha ajue kwamba ni mwanamke wa shoka, hamna mwanamke mwingine kama wewe, akumbuke maisha yake yote.
Ndio.
Akanambia kwa nimfanye nini? Sasa nikawa nishanunua moyo wake kwenye kuongea naye.
Ndio, ana kiu ya kutaka kusikia.
Ana kia kutaka kujua mwanaume atamkomesha vipi. Ila kaondoka
Na akafikiri unaenda ili umnyooshe.
ili yeye amnyooshe. Sasa nikaanza kuongea naye, nikamwambia, nikampa sasa maelekezo, nikamwambia mume wako, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ilipoanzia ilianzia kwamba ni swala la utii, ndio changamoto hapo ilipoanzia.
Oh. Kwa sababu mpaka upigwe makofi.
Ndio maana nikataka hii story niiseme kwa sababu wakati walikutana chuoni, kwa hiyo wakaanza kazi.
Huwezi kupigwa tu.
Sasa walipozaa mtoto wa kwanza, mume akamwambia hivi, mimi naomba ubaki nyumbani ulee kwanza hawa watoto wetu. Baada ya muda fulani unaweza kurudi kazini ili watoto waweze kuwa na malezi ya mama nyumbani vizuri.
Yeah.
Mimi nitakuwa natoa huduma za familia. Yule binti akamwambia, mimi nimesomeshwa na wazazi wangu, sasa kukaa nyumbani nikaacha kazi, nina career.
Wakati watoto wako.
Unaona? Kwa hiyo akagoma.
Oh.
Sasa akagoma pale ndo ilipoanzia mishikeshike. Ukaenda kwa wazazi kusuluhisha, wazazi akasema, okay, mtoto nimemsomesha. Unajua ukienda kuambia wazazi wako changamoto zako, wana tabia pia kwa upande wa mtoto.
Yeah.
Very few ambao wanaweza kwa upande wa neutral. Wakamwambia hapana, mtoto tumsomesha, kwa mwache aendelee na kazi. Sasa Ndio ipoanza changamoto. Sasa mimi nikamwambia sababu mkataba unaisha ndani ya hizi wiki 2, mimi nakuomba mkataba ukiisha hebu kaa nyumbani hii miezi 2. Kwa hiyo nikampa maelekezo namna kukaa na yule mume wake, namna kumtii mume wake, namna kukaa naye kwa adabu. Sasa yule binti alipofanya vile vitu ndani ya miezi ile miwili, nikaja kucheki naye akaniambia, ndoa yangu imeshapona.
Wow. Wow.
Siondoki tena kwenye hii ndoa. Kwa sababu mume alimwambia umebadilika sana, mume naye akabadilika.
Nini kimekukuta? Obvious.
Kwa mume akaanza kumtreat in a very, yani kwa namna ambayo ilikuwa ni ya heshima na ya upendo na ya kumthamini. Akagundua kwamba mbona mume wangu ni mtu mzuri sana. Mume wangu ni mtu mwema sana. Akagundua matatizo yake yalikuwa wapi. Kwa kama anavyosema mke akimtii mume, kuna namna anaununua ule moyo wa mume wake na anakuwa salama, kwa sababu ukiangalia kwenye Wakolosai 3 anasema kwamba 18 anasema kwamba enyi wake watini waume zenu, kwani ndivyo apendavyo Bwana.
Ndio.
Kumbe ni kitu ambacho Mungu anakitaka tukifanye. Kwa hiyo na unapomtii mume inakuwa pia rahisi kukupa mahitaji yako, kwa sababu anakuona kwamba umeheshimu nafasi yake, hivyo na yeye anakuwa radhi kukupa wauheni na kukupenda zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nitaka tutafahamu kwa sababu umenikumbusha kwamba ndoa nyingi zinavyovunjika, na kama ukiangalia Dar es Salaam sasa hivi wanasema kwenye takwimu ni zaidi ya ndoa 300 kwa mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi watu wanaachana.
Wanachana.
Lakini pia nakumbuka walifanya tafiti mwaka 2014, wakaangalia miaka sita ya kati ya 2008 na 2014. Wakagundua kwamba 2008 talaka zilikuwa kama 1.1%. Alafu 2014 talaka zilikuwa 2.1%. Kwa hiyo zilidabu, yani zilikuwa mara mbili ya talaka. Na hiyo ni 2014, miaka 10 iliyopita. Kwa maana kwamba sasa hivi hali imekuwa Yes.
Yani ni mbaya.
Kwa hiyo na ukiangalia talaka nyingi ni kama hivyo. Kutii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inasababisha changamoto kwenye ndoa na hali inavyoonekana kwenye jamii kuwa ni kubwa.
Unajua kama nilivyosema kwamba utii unauma. Lakini pia mtu asiangalie kwamba hicho anachoambiwa. Wakati mwingine mtu anaweza kukwambia, Mungu anaweza kukwambia, anakuambia hivyo kwamba anataka kukupima. Wakati mwingine hata ana lengo la kukukandamiza. Lakini anataka kuangalie, je, una adabu? Akikwambia unasikia? Kwa sababu akikwambia ukasikia, jamani, hakutakuwa na ugomvi. Umesema huyu binti alikuwa anapigwa mpaka ameumizwa. Ni kwa sababu ya kiburi chake tu. Anaambiwa kitu asikii. Sasa wewe unashindana mwanaume, anabishana.
Anabishana.
Kitu ambacho kitu ambacho wala hakina sababu ya kubishana.
Haki sawa.
Kwa sababu mtu hawezi kukupiga tu bila sababu. Na kitu ambacho kinasababisha mtu apigwe ni ile majibishano. Mashindano yale. Ndio mtu mwanaume hawezi, unajua sasa wanaume wanawake tunajua kuongea. Tuna neema na tunajua kuongea. Kwa ile hali yetu ya kuongea na mwanaume hapendi, na wanaume wana maneno mengi. Kwa hiyo kwa nini anakupiga? Kwa sababu anakunyamazisha unyamaze, kwa sababu hajui kuongea, hawezi kushindana na wewe kwenye maneno. Kwa hiyo anachojua anakupiga kofi ili kunyanyamazisha. Sasa kwa hiyo unakuta kwamba mtu anaweza akapigwa na utakuta hata kama anakuja kukwambia nisamee, lakini ameshakuvunja mahali. Ameshakufanya kilema. Na lengo lake alikuwa kukuumiza. Lakini kwa sababu ya ile unamprovoke, unamchokonoa na maneno yako magumu mabaya, inabidi afanye nini? Inabidi
Ama kitendo cha dharau, unavyomtazama, ama unaondoka.
dharau.
Kwa hiyo dharau ni tofauti ya utii, ndio.
Ndio hiyo dharau. Yaani kwamba yani unakuta mtu yani kile unachoambiwa unamuonyesha hivi, unifanye chochote. Wakati mwingine nimegundua kwenye swala mimi ninapokuwa kwenye mambo ya counseling, unagundua mtu anakuambia nimemjibu mume wangu hivi, lakini sikuwa na maanisha. Unajua mwingine anaweza kwambiaje, hivi wewe unachelewa huko, ina maana una wanaume zao wanaambia ndio nao. Ninao. Au anakuambia yeye kuna watu ambao wananipa raha kuliko wewe. Yaani anaongea vile sio kwamba anamaanisha, sio kwamba ni kweli, lakini anafikiria kwamba anamkomesha. Kumbe asifikirie kwamba yule mtu anampandisha hasira kwa kitu ambacho na uwezi kama umemwambia mwenyewe kwamba una wanaume zako na umemwambia kwa maneno yako, utakuja kuyafuta na nini? Atakushikia bango na hayo maneno. Na yeye ataona mpaka unamwambia hivyo, maana yake yani kwamba umemdharau yani vya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo naye atakuonyesha kwamba yeye ni mwanaume, atakuumiza. Lakini unakuta sasa haya mambo ni mambo ya kiburi tu na ujinga, bila kufikiria kwamba ninapofanya hivi nini kinatokea. Kwa sababu watu wanaona wakiona watu wanakaa kwenye ndoa yamkini wana kama wanavyosema wanafikiria kwamba ni rahisi tu. Yani na of course sio kwamba ni ngumu. Ukijifunza kutii kwa muda inakuwa ngumu. Lakini ukijizoesha unazoea. Kama ambavyo unaenda ofisini, unatakiwa ufike ofisini saa 1.
Uondoke saa fulani. Unajua inabidi uamke mapema. Unabidi ujizoeshe kitu fulani. Na ukishazoea inakuwa kawaida, inakuwa sehemu ya maisha. Na ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Inawezekana kwa mwanzo unapoanza ikawa ngumu. Lakini ukishaanza kujifunza ile hali ya kutii kwamba ukiondoka lazima uage, baba naenda, naomba ruhusa kwenda mahali fulani. Mume wangu naomba leo nitachelewa kazini. Sio nasema sasa mume wangu anajua mimi nafanya kazi. Kwa hiyo kama unafanya kazi huwezi kutoa taarifa kwamba utachelewa. Si unajua, si unajua. Maana ndivyo mama wangu anavyosema. Kwani hujui kama mimi nafanya kazi? Kwani hujui mimi nafanya kitu gani? Wewe aga kwa upendo tu. Baba samahani leo nitachelewa. Au ukiona labda uko kazini nitachelewa, unapiga simu, samahani mume wangu nitachelewa kurudi. Ni jambo dogo tu, lakini linaleta amani. Linatunza ile furaha yenu, linatunza ile amani, ule ushirika wenu.
Ndio.
Unaondoa ile hofu na mashaka. Kwa hiyo unakuta katika hiyo hali ambacho ndicho wamama wengi wanachokikosa. Na wamama wanafikiria kwamba akishakuwa na hela, akishakuwa na nafasi, anaona inatosha. Kwa hiyo ina maana basi wamama wengi walikuwa wanafikiria kwamba wanaolewa ili wakatunzwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna shida hapo kwamba mtu anasema mimi mwenyewe nafanya kazi na mimi nafanya kazi. Kwa hiyo kama nafanya kazi huwezi kuniweka chini. Hapana. Yaani hata ungefanya kazi ukapewa mabilioni ya hela, hiyo haiwezi kuchukua nafasi ya mume wako. Haiwezi kukufanya wewe uwe kichwa. Bado utakuwa mke tu. Bado utakuwa yani utakuwa chini tu. Kwa sababu kinachokufanya wewe uwe mkubwa pale au uwe chini sio kwa sababu ya una hela. Hapana. Sio kwa sababu una kazi. Hapana. Unaona kwamba wamama wa nyumbani hao ambao wao ni ndo hawajaajiriwa, hawajasoma ndo wakutii. Hapana.
Na mama, nikijaribu kukuingilia kwenye hiyo sentensi. Nakumbuka kuna siku moja kwenye majadiliano mtu mmoja akasema zamani ndoa zilikuwa zinakaa kwa sababu walikuwa wamama wanakaa nyumbani wanalea familia na baba wanafanya kazi. Kwa kuna mgawanyiko wa majukumu. Lakini sababu siku watu wanaenda kazini wote, kuna hiyo hali ya haki sawa. Lakini kama ulivyokwisha kueleza hapo kwamba haijalishi kipato cha huyu wala yule, kuna haja ya mtu kuzingatia nafasi yake kwenye ndoa. Na ukiangalia kwenye takwimu hizi ndoa zinavyo wingi wa talaka, wanaonyesha kwamba swala la uchumi la wanawake kuinuka, kupata hela imekuwa changamoto kwa sababu wanashindwa kutii, kwa sababu wanajihisi na wenyewe pia wana nguvu fulani.
Ya, kupata hela imekuwa shida.
Unaona? Na umeelezea vizuri kwa habari ya kuongea. Hata Biblia imesema kwenye Mithali kwamba jawabu la upole hupozesha hasira.
Hupozesha hasira. Yeah.
Na niseme tu ukweli, na mimi kipengele ambacho kimenisaidia sana cha kujifunza kuongea. Unajua pia watu wa kaskazini tunaongeaga tukijiachiaga tu namna fulani. Makabila pia wanatutania, lakini ilibidi nijifunze namna ya kuongea na mume wangu. Yaani na niliona mabadiliko makubwa sana kwa sababu hata ukiangalia kwa mwanadamu mwingine yoyote, hata awe ni mdogo awe ni mkubwa awe ni mtu ambaye unamjua ambaye humjui, ukiongea naye kwa adabu na kwa heshima, mtu anakusikiliza, mtu anakuelewa.
Ndio. Kwa heshima, ana kabisa.
Lakini mtu unapopandisha sauti, unapoongea na mtu, unapoleta dharau, unapoongea na mtu, unapotumia maneno ambayo ama lugha ambayo ina ngumu, inainua kitu ndani ya mtu.
Ngumu ya uchokozi, yeah.
Kwa hiyo sio mume tu, ni hali ya kawaida popote pale.
Mahali popote.
Kwa hiyo sasa kwenye ndoa ni zaidi basi, kwa sababu tayari tena huyu mtu tuliyepewa ambaye ni mume amepewa kuwa kichwa.
Yes. Yeah.
Kwa lazima lugha yetu iwe kwa kweli ya kuzingatia. Na mimi katika hilo nilibidi nipitie mchakato kabisa. Nilibidi nifanye mkabala binafsi wa kwamba hebu nianze kujifunza. Na ninamuuliza, ehe, nimeongea hivi, naambia sasa hebu ni evaluate ninavyoongea, kuna namna ambayo kuna mabadiliko kidogo, ananiambia hapo bado kazana na hapa. Kwa hiyo mimi ni hoji kwa sababu mimi mpaka nyumbani akaniambia siku hizi umebadilika, ukali umeupunguza, yani siku hizi una kahuruma na una kauelewa fulani, maana ulikuwa unaona kama vile kitu inatakuwa kama unavyotaka wewe, lakini kuna kujali na hisia za wengine, kuna kufikiria na mwingine atalipokeaje hili jambo.
Ndo manake. Manake ni kwamba ule ni ubinafsi, unajua.
Ubinafsi.
Ule wakutaka tu wewe ndo usikilizwe, wewe ndo kila kitu, ni ubinafsi ambao pia sio sawa.
Yes. Sio sawa. Nadhani wamama wengi na hapo ndipo wanapopata changamoto kwa sababu hawazingatii namna wanavyoongea na wanaongea katika mazingira gani.
Yes.
Sasa hivi unakuta mtu ametoka kazini, amechoka, mambo mengi yanamzonga kwenye akili yake. Afu unaongea kwa namna ambayo ule mtu anakuwa amekuja nyumbani kupumzika, kupata faraja ya mke. Lakini mnavyoongea inaharibu tena siku yake zaidi, wakati atakuwa aje apumzike. So nikajifunza namna ya na unaongea kitu gani wakati gani, kwa sababu sio kila wakati tutaongea jambo lolote. Kuna majira unaangalia mazingira haya Sio kuleta hoja hii.
Yaani unaangalia kwamba mtu ametoka kazini amechoka. Na kama amechoka, ukiuleta jambo zito pale, unazidi kufanya ile akili yake ichoke.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kitu cha kwanza ni kwamba anapofika mwanaume nyumbani, ametoka kazini, kwanza mpe pole. Pole mme wangu. Mpe maji ya kuoga. Mpe kama kuna kajuisi, mpe kwanza anywe. Alafu acha atulie. Yale yaliyokutana nayo kwanza yashuke, ya sinki. Alafu akishamaliza unaweza kuangalia muda gani ambao unaweza kuipeleka ile hoja.
Yako.
Lakini pia wakati mwingine unapopeleka ile hoja, sio lazima upeleke maswali. Kwa sababu wewe tumesema ni msaidizi.
Ndio.
Peleka, mwambie mume wangu kuna 1 2 3 4 5 6. Lakini nilikuwa nafikiria ingekuwa hivi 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 hivi. Njoo na kitu kuna maswali yametokea, lakini una majibu, una ushauri. Kwa hiyo unakuta yule mtu unapompelekea ile jambo haliwi gumu sana, kwa sababu tayari wewe umeshalitafuna kama wewe kwamba ingekuwa ni mimi ningeweza kulifanya hivi. Sasa unataka ule ushauri wa mpenzi wako. Labda inawezekana labda kwa mfano ni mtoto pale nyumbani. Labda mtoto kafukuzwa shule. Sasa sio uje tu kwamba mtoto, unajua mtoto kafukuzwa shule. Yaani unampokea tu na jambo gumu bila kufikiria kwamba huyu mtu huko alikotoka yamkini ni bosi au ni mfanyakazi wa nafasi yoyote ile. Amekutana na mambo mangapi huko alikotoka. Sasa akija nyumbani akutane kwanza na vitu ambavyo ni soft. Wewe mama kama msaidizi umesha okay, kuna labda kwa hiyo mtoto yuko hapa nyumbani. Mtoto amerudi nyumbani, kulikuwa kuna moja lakini nimefuatilia, limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi. Au nimeshaongea na mwalimu, yani unakuwa ni kitu ambacho umeshakifanyia kazi. Kwa sababu unakuta mama wengi sana, yani wao hataki kujishughulisha, hataki kuwaza, hataki kusumbua akili yake. Kwa hiyo analipeleka kwa mwenzake kama lilivyo. Lakini lichakate kwanza. Lichakate kwanza. Mfano mdogo naweza nikatoa, nakumbuka wakati watoto wetu wanasoma. Mtoto anaweza akaja na anaandika, nilikuwa namwambia waandike request zao za vitu wanavyovitaka.
Ndio.
Akivileta vile vitu, kabla sijaviweka kwa baba, nachukua kalamu naangalia. Mtoto labda anaanza kukwambia labda ni hao watoto wako boarding. Anakuambia kiatu. Kiangalia mwezi uliopita ulinunua viatu. Anakuambia anataka sijui neti. Mwezi uliopita ulinunua neti. Kwa kuna vitu ambavyo ukiviangalia pale naanza mimi na sasa kabla sijavipeleka, sipeleke kule moja kwa moja. Naangalia naambia nilikununulia viatu viko wapi? Nilivyonunua mbona umeandika tena viatu hapa? Umeandika tena kuna mkanda hapa. Kile vile nilikuwa kununua viko wapi? Kwa hiyo ninaanza kuchuja. Lakini pia namwambia hiki sikupi, sio cha muhimu. Hiki sio cha muhimu, hiki sio cha muhimu. Kwa hiyo navichuja. Nikishamaliza na pompelekea baba sasa kule, mimi nimeshavipitia.
Yeah.
Si subiri baba ndo aende kule akasema hiki cha nini? Mbona hiki umekiweka hapa? Mimi nakuwa tayari nimeshafanya ule usaidizi. Nimeshapitisha screen yangu pale. Na ikafika nakumbuka hata mdogo siku akaniambia, siku akanitania akaniambia mama siku hizi siulizwi, nikitaka kununua viatu sasa hivi nanunua. Siulizwi vilivyoisha. Kwa hiyo nikagundua kumbe nilikuwa naonekana kama mkoloni fulani hivi, lakini walijifunza kwamba ile maka watoto sasa unakuta anachezea tu viatu shuleni. Ukija kumuuliza ameacha kingine shuleni, akumbuki. Lakini akijua kwamba atakuja kuulizwa inamfanya anawajibika.
Yes.
Inamfanya anatunza viatu vyake. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ni vidogo vidogo, lakini kwamba baba akija kuvigundua yeye, wakati wewe hujavigundua, anakuona kama una usaidizi.
Ndio.
Anakuona kama una umsaidii. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ukishavijua, vile vidogo vidogo ukavishughulikia kabla yeye hajavikuta, ukamwambia nimekuta hiki lakini nimekifanya hiki. Anaona wewe mtu wewe ni wa msaada.
Ndio.
Unakuta wakati mwingine unataka mama anaweza akafika mahali tunaongea habari ya kuna mama ambao wameajiriwa, kuna mama ambao labda wako nyumbani. Hata wewe unaweza kukuta labda saa nyingine mama yuko nyumbani. Labda inakuta bahati mbaya ni wale baba ambao sasa na wenyewe wanaacha hela nyumbani akiondoka. Sasa siku labda amesahau kuacha hela au pengine kulikuwa hakuna kitu. Unakaa unasema leo hakujapikwa kwa sababu ukuacha hela ulipoondoka. Serious. Kwa una kama unamkomoa anakuja nyumbani hana vipi mama ulipoondoka hapa nikwambia unipe hela hujanipa hela. Badala ya kuangalia unafanya maarifa gani. Kwa sababu mama akose akiba.
Yes.
Lazima ujifunze kuweka akiba mama.
Ndio.
Ili kwamba hata mwenzako anapofika mahali kwamba hana kitu, bado unaweza kuweka kitu mezani.
Ndio.
Hata kama unaweza unajua namna ya kufanya kitu ambacho unaweza kumchokoza ukamuonyesha mume wako heshima, ukamuonyesha adabu mume wako. Inawezekana labda kwa mfano una watoto. Sisi ambao tuna watoto. Unaona labda watoto labda kwa mfano watoto watano, watoto sita. Si ndio? Ukakuta labda kwa mfano kuna unajua mume wako anapenda kitu fulani. Lakini ile iliyokuwepo haijatosha. Ukasema hivi, tumepika maharage na mboga za majani. Lakini ukasema Huyu mpenzi wangu kwa sababu najua huyu ndo mchakarikaji, huyu ndo mtafutaji, ukatafuta hata kamshikaki kamia, ukamuongezea pale kwenye ule ugali na maharage na mboga za majani, ukaweka na kamshikaki kakwake tu, wengine wote hawana. Hivi huyu mwanaume atashindwa kukuletea hela kesho?
Ataleta.
Kwa sababu gani? Umempa priority, umemwonyesha kwamba yeye ni kichwa. Ukamtafutia mishikaki tu ya vinyago vinne tu, ukamwekea pale. Wakati sisi wote kula baba hiyo ya kwako, wewe kula tu. Mungu akutie nguvu ili kesho tutafutie kilo moja sisi tuweze kula wote. Ila hii ya kwako. Ukifanya hivyo unamchokonoa mwanaume. Anakuona una adabu, una heshima, unajali.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kesho atatafuta kitu ambacho mtakula wote na watoto. Sasa unakuta wengi hapo ndipo wanapo yani unaona kama unamkomesha.
Ndio.
Kumbe ni kwa sababu unashindwa namna ya kufanya kumshawishi yule mwanaume, kumtia nguvu yule mwanaume ili aweze kufanya zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kinachosumbua hapo ni hilo la kutokujali, kutokujiongeza. Unakuwa kama vile unashindana naye, kama vile unamkomoa. Lakini ukifanya vile atakumbuka.
Na umenikumbusha jambo moja, nakumbuka tukati tuko shule, kwenye shahada hizi elimu ya juu kidogo, tulikuwa kwenye discussion na wanafunzi wenzangu. Sasa kaja mjadala wa habari ya ndoa na nafasi za mwanamke na mwanaume kwenye ndoa. Na kumbuka wakati wajadili mjadala kwa neno ambayo niliongea pale, watu wote wakanyamaza. Wakaniuliza, hivyo wewe ni karne ipi? Yani kwa sababu ilionekana kama niko outdated kidogo, yani niko nimeshaanza kuzeeka yani. Sasa lakini kuna mmoja kati ya walifanya kama tutani, lakini watu walichukua point kwamba huwa na mtazamo tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa sababu nimepata malezi na mafundisho kwenu mama, kwa hiyo nimekuwa na upeo kidogo ambao unanisaidia zaidi kwenye maisha. Sasa kuna mmoja kati ya wale wenzangu alikuwa anapitia talaka. Sasa alivyoona nilivyoongea vile, akabidi anitafute pembeni. Akanambia, samani yale ulikuwa unaongea pale, hebu nieleze, nakana kama ningejua unachokisema, mbona kama singepitia talaka? Unaona yeye mambo ya kubishana na mwanaume, kushindana na mwanaume.
Ndio.
Sasa ndo akanambia, ulivyojieleza pale nimeona kama vile mimi hapa nilipofika ni kwa sababu ya shida fulani. Hebu niambie zaidi. Sasa tukaanza kusaidiana, lakini alikuwa ashafikia hatua kidogo ambayo sio nzuri. Alikuwa wanaenda kwenye hearing, yani ile kutoka kwa hukumu ya ile ndoa yao. Akaniambia, nikwambie kitu, nipitie process ya talaka, lakini sitamani kuona mtu yoyote kwenye maisha anapitia talaka.
Unaona?
Akaniambia ni jambo gumu sana. Akasema laiti ningekuwa nimepata maarifa, ningepata hekima hizi, labda ningekuwa salama. Na akaniambia, unajua, akati anabishana na mume wake, alivyoenda kueleza wazazi wake, walimwambia tu, bwana asikuchoshe, rudi nyumbani upumzike, njoo na watoto wako. Ile hali ya kwamba asikuchoshe. Lakini hawakumsaidia. Nakumbuka nilipa mfano wangu mmoja, nikamwambia kuna wakati mimi nilipita changamoto yangu moja kali kweli kwenye ndoa yangu, na nilikushirikisha mama, nilishirikisha na mama Natu pia, sababu ndo mama zangu ambao mnanishikilia kwa hekima na maarifa. Sasa nimeenda Moshi kwa mamangu mzazi, nilikuwa nimeenda kikazi Moshi, kwa nikapita nyumbani. Mama akaniambia, mbona kama sikuoni kama uko sawa? Nikamwambia, mama, na jambo langu. Ehe, lipi hilo? Nikaanza kumwelezea. Mume wangu kuna 1 2 3, jambo hili nimemwambia muda mrefu sana, habadiliki. Nimeongea naye zaidi ya mara kadhaa. Ni kama anipendi, mbona halijali? Kwa hiyo nikatoa malalamisho ya kutosha pale. Mama akaniambia, mwanangu, unaona kweli hiyo changamoto ni kubwa. Nataka nikupeleke kwa mtu, baba mmoja hivi ana dawa. Nikasema mama tena ananiambia kuna mtu ana dawa. Wokovu ameupeleka wapi? Mbona hata anishauri? Nikamwambia mama, huyo mtu huyo baba ana dawa gani? Hebu niambie kwanza hiyo dawa niione kabla sijarizia kwenda kuipokea. Inahusu nini hiyo dawa? Akaniambia tuna rafiki yetu mmoja alikuwa ameishi kwenye ndoa miaka mingi, ni mama mwenzetu. Lakini huyu mama ndoa yake ilikuwa karibia kutalakiana kwa sababu toka wanaishi kwenye ndoa ilikuwa ni ndoa ya ugomvi, yani haijawahi kuwa ni ndoa yenye amani. Na wakafikia sasa wakaona bora waachane. Sasa wakampeleka kwa huyu baba. Huyu baba alimpa yule mama dawa ya mitishamba. Ile dawa ni vijiti kama vitatu ambavyo alimwambia aviweke mdomoni vile vijiti. Akamwambia unapoongea na mume wako vijiti asivione, kwa sababu unapoongea na mume wako vitakuwa vinatoa dawa fulani ambayo itakusaidia mume wako akuone wewe ni wa thamani, yani akufurahie. Akaambia unapoongea naye ongea naye kwa akili, yani usiropoke isije akaviona, kuongea naye kwa staha sana. Akampa vile vijiti. Sasa baada ya mwezi mmoja Yule mama akaanza kuona kweli ndoa inakuwa tamu. Ule mume tena mbona kawa mtu tena ambaye sikutarajia, kawa mume kweli yani. Akaambia yule mzee, hii dawa inafanya kazi kabisa, na kupunguzia dozi, vibaki viwili. Akaendelea kutumia ile dawa, akabaki kimoja, mwisho siku akatoa vile vile, akaambia basi umekaa sawa. Ule mume akaanza kumpenda mke wake, ampa mahitaji yake. Yaani ile ndoa ni kama wanachumbiana, ndoa ikawa tamu kweli. Mama akaniambia kwa huyu mzee ana dawa ya maana sana. Nikamwambia mama, okay, hivyo vijiti sasa vinafanya vipi? Akasema kitu cha msingi hivyo vijiti natakiwa visionekane. Yaani lengo ni hilo.
Hivi unajua nikukatisha hata kabla hujamaliza. Hivyo vijiti unajua wala hakuna dawa alompa.
Ni kweli.
Ila ilikuwa inapunguza kwa sababu unaongea kwa makini, unapunguza spidi ya maneno.
Unapunguza kuongea.
Unaongea kwa makini. Kwa hiyo hakuna dawa yoyote.
Hakuna dawa yoyote.
Ila tu spidi ilipungua.
Spidi ilipungua. Ndio mama baadaye akaniambia kwamba ni mwanangu, ni huo mdomo wako. Nikasema kwa hiyo mama, navyoumia na hili jambo, navyoteseka nalo, mama ananiambia ni mdomo wangu kweli. Sasa nikatoka pale kwenda kutafakari. Nikasema Bila samahani mama.
Samahani kidogo. Kwa hiyo ina maana alikwambia, kwa hiyo alikuwa tu anakutania, sio kwamba alikuwa anakupeleka kwa mtu.
Alikuwa anaeleza ili jambo langu kwa mifano, alikuwa anipeleka kokote kule, lakini alitafuta namna ya kuniambia kwamba mdomo wako ndo tatizo.
Okay.
Kwa hiyo akatumia mfano wa huyo mzee, nipeleke kwa huyo mzee anipe hivyo vijiti, kwa sababu alijua lazima nitahoji huyo mzee anafanya vipi kazi.
Yes.
Akajua itamrahisisha yeye kunielezea namna gani atakuwa nipunguze mdomo.
Okay. Atafuta technique
ya kuniambia, sababu angeniambia tu mwanangu punguza mdomo, Labda ningewaka zaidi.
hautaelewa.
Kwa hiyo akatafuta namna ya kuipackage huo ujumbe. Sasa nikatoka pale kwenda kutafakari, nikasema mama akaniambia nipunguze mdomo. Kwa hiyo mimi ninyamaze. Kwa hili jambo mimi nilipuuzie, nilinyamazie.
Naonewa na nyamaza.
Na kati mimi naonewa. Sasa nikakumbuka tena na wewe nikakuvuta kwenye ufahamu, akasema okay, lakini mama anachoniambia, niambia pia na mama, niambia vile na mama Mtume na Nabii Mama Eliakunda kwamba mwanangu, wanaume ukibishana nao huwezi kuwabadilisha. Anaweza kubadilisha mwanaume ni Mungu peke yake. Kwa hiyo sasa pale nikarudi kwenye hali ya uhalisia, nikarudi tena kwenye magoti kama ulivyonifundisha kuliombea hilo jambo. Sasa na huyu mwenzangu angalau mimi nilipata mzazi ambaye aliweza kunionya kwa hekima na nikabaki kwenye utulivu wa ndoa. Lakini huyu mwenzangu wazake walimwambia njoo nyumbani. Umeona sana ndio akaniambia, yani akaniambia mimi yani kweli Jackie wewe una bahati sana. Yani una walezi na wazazi ambao wanajua hekima kukuonya. Maana nilimuelezea mfano wa mama yangu, mfano ambavyo wewe unavyonisaidia kunifundisha, mnavyokaa na nyie, mnavyonielekeza mifano yenu. Nikamwambia hii dunia hakuna jipya chini ya jua.
Alipo.
Dunia yani ulichopitia wewe leo akapitia mwanao. Inaweza ikatofautiana kidogo tu kwa sababu ya majira na nyakati, lakini vitu vinashabiana. Sasa nikamwambia mimi hapa kwa sababu nimepata neema ya kuwa na hizi silaha za kujua nifanye vipi nitoke. Kwa hiyo nakuta kama ni maumivu hayawi ya muda mrefu. Kama ilikuwa jambo linaniumiza dakika mbili basi itakuwa ni robo dakika, sio tena masaa kadhaa. Kwa akaniambia je, kinakonea gere mwenzangu, kwa sababu wewe ndoa yako imezidi kuwa njema kwa sababu una wazazi, una walezi ambao wanakuonya, wanakisha hiyo ndoa unabaki na unajifunza namna kuweza kuimudu na kuwa bora. Mimi mwenzako sikupata hiyo bahati. Wazazi walinilea kama mayai, wakaniambia turudi nyumbani, usije ukanini ukanini. Kwa siku sasa hivi ndoa yangu inaendelea ukingoni.